Chaguliwa kama mwanachama wa Bunge la Kitaifa, nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na
Baada ya kuapishwa na kumteua spika, vikao vya bunge vitaanza rasmi Jumanne wiki hii kwa hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa kawaida, bunge lingeanza mara moja kujadili hotuba hiyo, lakini kwanza kabisa litatakiwa kubuni kamati tatu muhimu kuliwezesha kuendesha shughuli zake kuambatana na sheria za bunge. Hizo kamati ni kamati inayosimamia shughuli za bunge, kamati itakayosimamia uteuzi wa wabunge katika kamati mbalimbali za bunge na ile ya uteuzi wa maafisa wa serikali.
Ikiwezekana Jumatano hiyo saa 8:30 tukiketi, ndio kama tunaweza kuwa tumemaliza hiyo kazi ya kuteua wale ambao wataketi kwa kamati hizo, basi inaweza kabla ya saa 9:30. Kama tunaweza maliza hiyo kazi kabla ya saa 9:30, basi tunaweza anza mjadala kuhusu hotuba ya rais.
Kulingana na spika wa bunge, hotuba ya rais itajadiliwa tu baada ya hayo yote kukamilika, pengine kuanzia Jumatano alasiri.
Hiyo hotuba itaendelea vikao vinne vya bunge. Kwa hivyo tusipoanza Jumatano, inamaanisha basi tutaianza Alhamisi, Jumanne, Jumatano asubuhi na Jumatano adhuhuri.
Spika wa bunge atakuwa mwenyekiti wa kamati ya shughuli za bunge ambayo itakuwa na wanachama 28.
Kutakuweko kiongozi wa walio wengi, kiongozi wa walio wachache, inaitwa minority. Siku hizi hakuna upinzani, wanaitwa wachache, na pia wadogo wao na viraja wa vyama hivyo. Alafu pia kuna wabunge wengine ambao watateuliwa.
Ni mfumo ambao pia utazingatiwa katika kamati hizo zingine mbili, ile ya uteuzi wa wanachama wa kamati za bunge na uteuzi wa maafisa wa serikali. La kutambua hata hivyo ni mabadiliko katika sheria za bunge kuhusu uteuzi wa wanachama wa kamati mbalimbali za bunge.
Kama unapinga jina la mtu fulani kuwa katika kamati, ukisimama upinge, ujue utapinga na lazima ushawishi wa wale wabunge wengine waikatae kamati nzima, sio mtu mmoja.
Na hiyo ndio shughuli itakayofuatia, kubuni kamati zingine za bunge na bunge kuanzia kujadili miswada. Mmoja ambao tayari umewasilishwa kwa spika ni ule unaopendekeza kubadilishwa kwa sheria ili kuwaruhusu magavana na maseneta kupeperusha bendera ya taifa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.